Natamani isifike huko brother.
Wacha.
Akikuona huyu hatari.
Eh?
Toto. Akao lazima makao nisitoke ndani miezi hii miwili.
Miwili.
Lazima kia chooni chungulie hivi.
Kama wewe miezi miwili na mimi naongeza na yangu kwa mitano.
Ah, masha baby. Jamani. Brother. Brother. Vipi?
Ha! Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukisikia minyororo inashuka na kuwachukua watu pasipo kujulikana ndo kama hivi. Hii laana hii mnaoifanya nyinyi.
Brother, dharau bwana. Ah, sio mama ya Kizanzibari bwana, angalau penseli hiyo. Haita kiraba hiyo. Brother, sisi mambo ya Kizanzibari bwana, haya mambo ya Kitanga. Hebu angalia mambo. Habibi, mashallah. Wewe umeoa Mzanzibari yuti yote vile vibaibui. Huyu havai baibui. Huyu anavaa vijora, anavaa nini? Vijora. Mnafahamu eh?
Mama Chanja. Mama Chanja.
Na mume wangu.
Njoni laana ya Mungu itakavyoshuka huku pesi.
Subhanallah. Hizo zambi.
Na ukisikia laana ya Mungu ndio hiyo, ndio wa kwanza kupata. Hebu ondoka hapo. Ondoka, mwache usikumbatiane naye hapo.
Subhanallah. Watoto wa kike wa Kiislamu jamani, mnatembea hivi kwa nini mnajisahau? Tunatakiwa tujistiri.
Baby vipi? Mbona sielewi elewi? Pana msiba hapa au?
Msiba utokee wapi? Msiba unao wewe. Hapo jiangalie sasa hivi ulivyo. Umependeza kwa vizuri, lakini mwanzo umekuja hapa kama papai halijulikani bivu wala bichi, halina nguo wala nini.
Ina maana alivyoingia mwenu uliingia uchi au? Mhm. Bosi wewe. Maana sikuelewi elewi. Nimeingia tu humu mara mikanga kuvaisha na kanga mara hivi. Naona tafrani tu ya roho kuntia magharibi ya pua na kaskazi ya roho. Ah, mimi siwezi bwana joto ha.
Mtoto wa kike tena wa Kiislamu.
Bibi heo.
Kama hayo.
Kwani umeona mimi natembea na misalaba he? Sijazoea mimi kutembea na jua.
Ah.
Niache mtoto wa kike jina.
Cheki inna lillahi wa
Kama mkia hata mbuzi anapunga. Umekuwa kama mbuzi alokosa mchungaji.
Ah. Bwana sijazoea mikubanwa banwa.
Unatingisha makalio yako kwamba uonekane una makalio, makalio yenyewe yamekuwa kama mandazi kwa hajaumuka hayo. Licheki. Hebu ondosha balaa yako bana, usitufanye balaa, usitafute sema shaka hapa.
Ehe, niambie. Mie kuvaa makanga, kuvaa majuba na mabaibui babu mimi sijazoea joto sitaki. Mtoto wa kike atakampitishe upepo njinafasi. Upo? Kwa staili hiyo mmekuja kutambulishwa tu. Mara makanga, mara majuba. Hakija kiolewa sitakuja kwa ndani kama kizuka mimi. Tena kwa taarifa yako nisikilize.
Balai.
Ya kuingia vizuri. Kama mahusiano yenyewe ndio haya na historia yenyewe ndio hii baba. Mie uchumba basi.
Ah, bibi.
Nyoko, nishakwambia mie na wewe basi tena wewe baby na unini na unesi uishi hapa hapa. Kwanza leo mimi na wewe mahusiano yamekwisha. Tena usinizoee.
Baby.
Baby Muhimbili, mshenzi mkubwa.
Baba sasa mbona na mambo yako hapa?
Shika dabi yako. Koma. Tena shika dabi yako. Nywele kama kifusi. Umeziona fozi nywele zilivyo? Zimekuwa kama nyasi. Huna tofauti na yule mwanamke. Hivi ndugu yangu utakuwa lini kiakili? Misikio kama paa supu. Mwanamke gani anakwenda kuchukua yule? Tafuta wanawake wenye kujielewa na kujiheshimu. Leo unaenda kuchukua mwanamke hajulikani mbele wala nyuma. Amekuwa kama mzoga alikuwa amekuwa kama mnyama alikuwa hana mchunga. Mwanamke gani anakuchukua yule? Alafu brother amekuja mwanamke kitanga yule. Penseli, ile si penseli, tena taraba haina ile. Na ukifanya masihara, haki ya Mungu utaangamia. Na mimi kila siku nakwambia, tulia. Kama unataka mke kila siku nakwambia, niambie ndugu yangu, mimi niko tayari nivuke maji tuelekee Pemba. Mbona watoto wazuri wako tu? Wanajistiri vizuri, wanajiheshimu, tena wazuri, wana rangi yao tofauti na yule. Ile rangi yako umeiona? Kitumbua huko rangi nyeusi, huko rangi nyeupe, ndivyo alivyo yule pale. Watoto wazuri wapo, rangi zinang'ara vizuri na wanajiheshimu, wataweza kukukaa katika maslahi mazuri tu ya kimaisha pamoja na kesho unakokwenda. Mbona kuchukua mashaka mashaka? Hebu toka hapa, usiniharibie siku mimi. Mshenzi mkubwa wewe. Tena usije ukaja tena kwangu na mashaka kama yale. Unataka mke sema nikupeleke Pemba mimi. Mshenzi we. Paka binti Hatibu we.